Mbunge wa Kibra Ken Okoth atakumbukwa na wengi kama kiongozi aliyeleta maendeleo katika eneo bunge lake la Kibra, hasa katika sekta ya elimu.
Kwa sasa tupate baadhi ya aliyotamka ambayo yatasalia kumbukumbu.
It's only the children of poor people who go to public schools that are out of schools. Parents in Kibra slum who can afford 800 shillings, 1,000 shillings for a private low-cost school, their children are in school. We must bridge the gap of 100,000 children missing so we have quality education. That was in the Jubilee Manifesto. It's in the CORD Manifesto. Our children will never learn when they don't have enough teachers.
Mheshimiwa Tim anajua nilikuwa homesick nikiwa ng'ambo shule huko mbali, hospitali niko ng'ambo, akakuja na vijana wake na msichana wake wakakuja kunitembelea, kunicheer up, na nikamwambia Mheshimiwa Tim, sioni kama naweza kutembea the next 3-4 weeks, na watoto wanangoja check zao, enda uboost, nimekutuma na message, upatiane message, niko sawasawa, wasiwe na wasiwasi, na uwaletee check zao za basari pamoja na timu yangu. Hiyo partnership nimezungumzia, alileta ba kuleta. So hapo ndio wanasema undugu ni kufaana, sawa sawa, na sitasimama maovu ya kitawala. Tusikuwe tu tukisema tangatanga kieleweke, tuseme building bridges.